Fanya kwa ajili ya mtoto wako Cindy. Mtoto asione wanaume wengi kuingia ndani ya nyumba, aone tu mmoja, mzoee huyo mmoja tu,
Na sinyonge kwangu.
asinyonge.
Si ananyonga na hao wamama, kwa nini tumekosana? Si ni mambo ya
Kwani ananyongaga wewe? King Master, kuja hapa. King Master,
unaitwa.
kuja hapa,
Unaitwa na ukikuja hapo kusmile.
sogea hapa unieleze vizuri. Unanyonga kwenye nyumba ya client wangu, unanyonga.
Imagine ananyonga.
Ay, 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 ay. King Master, kuja hapa,
Walai ukismile kimaster.
kuja tuongee, mimi nakutetea.
Ukismile
King Master, uko wapi? Leta uso King Master.
Cindy akupikia ugali, wewe unaenda kwa choo kunyonga.
Ah, mimi ndo nimemuita. Mwiti niachie mic, mimi ndo nimemuita King Master. King Master, sipendi kumuona client wangu analeta wanaume tofauti tofauti ndani ya nyumba kwa sababu ana mtoto kijana. Kama kweli amekupokea ndani ya nyumba, kwani unanyonga ndani ya nyumba yake?
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sijanyonga.
Si amesema na evidence amekuta unanyonga na ule wa Amerika.
Na hao ni watu nilikuwa naongea nao kitambo.
Kitambo March ni kitambo. January, February, March ni kitambo. This year 8.
Ni juzi tu.
Si ni juzi. Mbona unanichezea akili?
Na siko na simu yangu.
Mbona unanichezea akili?
Siko na simu yangu.
Hivyo ndio uliambiwa ukuje unifanyie ndio nikasirike, si ndio?
No. Mimi siko hivyo venye nafikiria.
Sasa King Master, fanya hivi.
Uliambiwa nione message ndio nikasirike.
Na bosa sana.
King Master, chukua hao mashangazi wote wa Amerika, au mashangazi wote wa Amerika ambao ulikuwa unanyonga nao zamani.
Itaku
Kama kweli unampenda Cindy na kumheshimu, block wao, bado unachati nao wa nini?
Sasa Cindy aliona nini hapa?
Waondoe.
Sasa Cindy umeona nini hapa? Unalilia lilia kila wakati.
Aliona ndevu na mjulusi, kwani ni zake?
Sasa umeona nini?
Nani ukome.
Ndevu na mjulusi.
Wewe unanikata.
Mtu anakaa kama ule wa nani, ule wa nani? Ule wa mtu.
Nitie ukome.
Mwiti, achana King Master. Mwiti, wachana King Master.
Nitie nani podcast.
Amto mimi namuona Cindy, sitaki kumuona Cindy anakuja hapa kwa mtandao na kulia eti anasikia nyege na King Master yuko hapo. Mnataka achike ende wapi? Ni kweli King Master amemkosea Cindy, lakini sasa kuna mambo mengine lazima tuangalie chini ya box.
You have to apologize for that.
Apologize. King Master, apologize.
Kneel down and apologize. You have to kneel down and apologize. If you want us to stay. Na nisiku beg for it.
Apologize King Master. Na wale wa mama wa block.
Siendi ako na simu yangu. Mimi hata yao.
You apologize. Or you leave my house.
We, mambo ni mengi wakati ni mchache. Ati kneel down and apologize or you leave my house. Guys, huyo ni Cindy Babe na King Master mtu wake. Guys, I hope mmesikia aka kastori ka Cindy na this guy anajiita King Master. So Cindy walipatana na King Master. King Master inasemekana alikuanga anafanya kazi huko Qatar, lakini venye alikuja hapa Kenya tupesa twake akatumia zikaisha. So akamuona Cindy, alikuwa anamuona Cindy hata before, so akamkatia. Kumkatia naye Cindy akafall in love na yeye. Within one week Cindy alikuwa ashampeleka kwao na tukaona, na akamuintroduce kwa wazazi wake. Hey, na safari ikaenda. Cindy alikuwa mpaka anamkulisha chakula, anasema mimi nakuspoil, naenda kuomba pesa kwa watu kule TikTok, nawambia tap tap the screen, send gift ni kuspoil wewe. Ukae, yani alimwambia nataka ukae kama paka wa dukani. Guys, mnajua wale paka wa dukani venye wanakuanga wanakaa. So alimwambia hivyo. So saa hizi ni drama. Ni drama watu wangu. Cindy anasema kuwa this King Master kuna wanawake wengi sana huwa anampigia simu. So akasema of late King Master amekuwa akinyonga. Amekuwa akinyonga na wamama wa US. So unajua Cindy, saa hizi Cindy akijiringanisha yeye na wamama wa US na this handsome guy, anaona we, hii itanipotea. Hii itaenda. Ndio anamwambia saa hizi, anamwambia saa hizi apologize or leave my house. So guys, we, mimi nataka tuendelee kusikia cause mambo ni mengi, wakati ni mchache. Hii drama nakwambia, this drama yani imeendelea mpaka kijana wa watu yani anacharazwa, anachapwa. So sikizeni hapa. Sikizeni hapa watu wangu.
Kushinda huyo mtoto. Siwezi nikae na JJ.
Ongeeni, chini chini muongee. Utadhani umemwacha umesurvive, utapatana na mbaya. Hakuna mwanaume mpoa, ongea naye atachange, tu anakupenda. Ongea naye, acha mambo.
Acha nikae na jeje wangu mimi. Hata sitaki, nikipata mimba nitatoa. Na nitaenda kwa mimi.
We, mnasikia venye anasema?
Siwezi zalia wajinga huyu.
Anasema ati akipata mimba atatoa. But let me tell you guys. Sasa uhondo iko hapa. Hata kupigana haina shida. Hata kunyongeshana haina shida. Hata kuanikana haina shida. Hata live kukuwa na 14,000 haina shida. 'Cause live yenyewe ilikuwa na 14,000 people wenye walikuwa wana watch that drama. But guys, what do you know? These people are on TikTok, they are looking for money. So lazima wawapatie drama, ndio na nyinyi muwapatie pesa, muwapatie gift, okay? Muwa spoil, okay? And let me tell you guys, these people are so so clever, okay? Hawa watu, sorry.
Rudi kwa mangrove mwenye ulikuwa unaishi kwako. Rudi kwa Tula.
These people, sorry. These people are very very clever. Nataka nawaambia they are clever kwa nini? Because wanajua wakileta drama kama hii, kuna watu wenye watasympathize like na King Master. King Master ilisemekana alitoka Qatar na hakuwa na pesa. So kuna watu wenye wataona ameenda kwa Cindy na Cindy anamfinyiria ama anamuongelesha vibaya, na hapo ndio watajitokeza na kuanza kumtumia pesa, okay? Kutumia sasa King Master pesa. Wakishatumia this guy King Master pesa, watakula na nani? Na drama ni yao wawili. Watakula Cindy na King Master. Guys, kama uko mwelevu, I hope umejua kitu yenye nasema. Okay? Wana create drama. Ni kama mimi na wewe tukae chini. Tuseme sasa hapa ni diri yangu mimi na wewe tunatafuta pesa, okay? Na cause watu, especially watu wa TikTok, huwa wanavutwa sana na madrama. Lazima tu create drama. Lakini hii drama hatuwezi create drama yenye itatuacha tu hivyo bure. Lazima tu create drama kwa ujanja. Okay? Yenye itaonekana mtu mmoja ako chini na anafinyiliwa na mtu mwingine. So this is called buying sympathy, okay? Lazima kukuwe na mtu mmoja akuwe amefinyilika, akuwe hana pesa, na mtu mwenye ako na pesa at least anamkanyangiriria chini ama anamuona ni mtu mbaya. So people will buy sympathy, okay? Kwa ule mtu mwenye anaonekana ni kama anakanyangiriwa chini. So atatuma pesa. Na watu ni welevu. Mbona anamwambia atoke na haezi toka? Guys, me I know of men. Yaani mwanaume ukimwambia toka, wengi watatoka waende. Wengi watatoka. Ukimwambia kwanza hiyo toka, na kwanza mko live on camera, atatoka. Wanaume wengine ego yao my friend inakuanga juu sana. Juu sana. Au huwezi ambia mwanaume ati mara mbili, tatu, nne umwambie toka uende. Au fikiria atakaa hapo. Atatoka na ataenda, hata kama ataenda kukaa kwa beshte yake alale chini, atakaa. But hawa watu wamekaa chini, wamepanga, wameplan, eh? Wameplan kabisa. So guys, let me tell you, mambo ni mengi wakati ni mchache. Hebu sikizeni hapa. Hope mtasikia.
Na please, huwezi hata nibaia dawa. Dawa ya 300 hivi. I didn't wish to marry broke man that can't not treat me. Alafu una smile na nani? I'm not happy with
Ati I buried a broke man. Mnasikia venye anasema I married a broke man. Alioleka kwa mwanaume mwenye hana kitu, hana kakitu. And let me tell you guys, watu huwa wananunua sana sympathy. People they buy sympathy sana. Cause kuna mwanamke anaitwa Ann pale. Hiyo video nitawatafutia na nitawawekea hapa. Maybe nitawawekea hapo before video ianze. I hope mtaiona. So watu wana buy sympathy. Wakisha buy kama huyo Ann alimtumia King Master 250K Kenyan shillings. Hizo ndio pesa zenye alimtumia. Akasema mi nakutumia hii pesa uweke kazi yako, ndio huyu mwanamke anaitwa Cindy aache kukuona wewe huna kitu. Already imagine kwa siku moja, kwa siku moja. Na hiyo drama my friend haitaishia hapo. Muniambie, mtaniambia haitaishia hapa. Au watu ni wajanja sana. Hii drama nakwambia inasonga. Hii drama inasonga, inasonga kabisa, eh? Na nyinyi watu wa kutoa, mtaendelea tu kutoa. Cause yani mmefungwa macho watu wangu. Fungukeni macho, fungukeni macho. Mtu mnaweza kuwa mna create aje drama hapo, mna fight na mko kwa nyumba moja and you can't fight before the camera. Ni wajanja. Unajua wakifight before the camera, nini TikTok itawatoa, okay? So ile ya kufight anaenda kumfightia huko, hawezi mfightia mbele ya kamera.
Unajua hasira si aina ati hapa tuko kwa kamera ama tuko wapi. Hasira ikikuja unaweza gongea mtu kila mahali. So ile yake unapata na anaenda kumfightia huko. Mbona asimfightia hapa kwa macho ya watu? We, anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. We, acheni tukae chini tutaona mambo. Acheni tukae chini tuone hizi story. Acheni tuende, wale wajinga waendelee tu kutoa pesa na kupea watu wengine. Nao wenye wajanja waendelee tu kutajirika na kupata mali kama wamekaa chini. Lakini wanafanya kazi, kuwapatia hiyo drama, my friend, it's not a joke. Mtu kulia mbele ya kamera na unajua sasa ile si ukweli, it's not a joke. So wanawapatia, they are trying their best to entertain you, okay? Na ni poa ukitoa 250K because of entertainment. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Guys, mtu aseme niko na mafeeling, I don't care. Unajua mtu pesa ni yake. Pesa ni yake, but I had to talk about that. So guys, mi nawaacha na nawapenda sana. Bye bye and take care. Much love.